Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Ninakusalimia asubuhi hii ya leo katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nikutakie heri ya mwaka mpya 2023. Hongera sana Mungu kukufikisha mwaka huu, kwa sababu lipo neno la kinabii ambalo Bwana anataka kulitimiza katika maisha yako. Ninaomba tunapoingia katika ibada hii ya asubuhi, ibada ya Morning Glory katika kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle, naomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu wetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo watoto wako umetupa kwa neema. Asante kwa ajili ya kusudi ambalo unalo kwa ajili ya msikilizaji pamoja na mimi mnenaji. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako la kinabii ambalo Bwana lilikuwepo na sasa Bwana unataka kulidhihirisha katikati ya watoto wako. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi asubuhi ya leo. Nami Mungu ninajinyenyekeza kwako na kushuka chini ya miguu yako, nikiomba Bwana ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe. Ukaseme na watu wako, lakini ukaseme na mimi pia, na neno hili likawe mwanga, neno hili likawe njia, neno hili Bwana likawe nguvu katika utumishi ambao Bwana umempa kila mmoja wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya dakika zilizoko mbele yetu, maana wewe mwenyewe utaziongoza na wewe mwenyewe utasema nasi. Najisalimisha kwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee sana ambayo nimeipata kusema na wewe msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Ninashukuru uongozi wa kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle chini ya mchungaji wetu kiongozi mchungaji Dr. Huruma Nkone pamoja na msaidizi wake wa karibu mchungaji mama yetu Joyce Nkone. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya management ya kanisa, kwa ajili ya ofisi ya mchungaji, lakini kwa ajili ya uongozi wote ambao umenipa nafasi ya kusimama asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana, na nikushukuru wewe ambaye unasikiliza. Mungu akubariki kwa maombi, Mungu akubariki kwa muda wako, na ninaamini kwamba Bwana anakwenda kusema nasi sote kwa utukufu wa jina lake siku hii ya leo. Amen. Leo ni siku yetu ya Ijumaa, siku yetu ya 13 ya mwaka huu 2023, siku ambayo Bwana ametupa kulisikiliza neno lake. Na kichwa cha somo letu la leo, kama ungependa kukijua msikilizaji wangu, ni kulinda unabii wako. Kulinda unabii wako. Na tutakuwa na mistari kadhaa ya kusoma ili kwamba tuweze kuona kwamba tunalindaje unabii huu ambao Bwana ametupa, tunalindaje hii ahadi ambayo Bwana amekupa, tunalindaje hili agizo ambalo Mungu anataka kulitimiza katika maisha yako. Na mistari mingi tutakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Nehemia, na naamini kwamba tutakwenda kwa pamoja. Nitaanza na ile Nehemia 2 mstari ule wa 4b, sehemu ya pili ya mstari ule wa 4. Nehemia anasema, basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, na mstari wa 5 unasema, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Kwa hiyo Nehemia hapa anapata mafunuo kwamba anahitajika kuujenga, na tutaona hapo mbele kwamba ni Mungu aliyekuwa amesema naye kwamba aende akaujenge Yerusalemu. Tukienda pale kitabu kile kile cha Nehemia mstari ule wa 12, maneno ya Mungu yanasema hivi: kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Nehemia anatuambia kwamba kulikuwa na neno ambalo Mungu alitia moyoni mwake. Huu ulikuwa ni unabii, hili lilikuwa ni agizo, hii ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu anamwambia Nehemia akafanye, akajenge. Halikutoka kwenye akili yake ya kawaida, halikutoka kwenye moyo wake wa kawaida, lakini ni neno ambalo Mungu alimsemesha mtumishi wake Nehemia, kama vile ambavyo wewe Mungu amekusemesha mwaka huu kwa ajili ya jambo fulani ambalo Mungu anataka ulifanye, na Mungu ameahidi kwamba atakustawisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Kiruka na ukienda mstari ule wa 18 anasema nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Mstari wa 19, pamoja na kwamba mstari wa 18 anafanikiwa kuwaeleza watu kadhaa na wanakubali kwa furaha na wanataka kufanya nawe kazi, kama tutakapojifunza hapo mbele kwamba kulinda unabii wako, kulinda lile agizo, lile tamko ambalo Mungu amesema kwa ajili yako, unahitaji watu pia. Kwa hiyo Nehemia anawaeleza watu kwa habari ya kazi ambayo amepewa na Bwana ili apate kuitimiza. Lakini mstari ule unaofuata, pamoja na kwamba hawa watu walikubali na wakasema haya na tuondoke tukajenge, tunaona mara tu mstari ule wa 19 upinzani unaingia. Anasema lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema ni nini neno hili mnalofanya? Kwa hiyo tayari pingamizi lilikuwepo, tayari kukatishwa tamaa kulikuwepo, tayari vita viliinuka, tayari changamoto zilionekana, pamoja na kwamba neno la Mungu limesema kwamba ukajenge, watu kadhaa wamekubali. Na ndivyo ambavyo itakuwa kwako, kwamba Bwana amekwisha kusema neno kwa ajili ya unabii wa mwaka huu. Amekwisha kuambia kwamba utastawishwa katika ile kazi aliyokupa, katika ile huduma aliyokupa, katika lile jambo ambalo amesema na wewe kwamba utastawi, utafanikiwa, utachanua. Lakini usitegemee kwamba litakwenda kawaida. Lazima kutakuwa na vigingi, lazima kutakuwa na changamoto, lazima kutakuwa na upinzani, kwa sababu yupo adui ambaye huwa anakuja kila ambapo neno la Mungu, ahadi ya Mungu, baraka ya Mungu inakuwepo. Lakini huyu Nehemia mstari ule wa 20 anasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo anaamua sasa, anasema kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na vitisho, bado Nehemia anamwangalia Mungu aliyemtuma. Bado Nehemia anaangalia neno la Mungu lililosema ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sawa sawa na wewe leo, Mungu amekusemesha, amesema utastawi. Mungu amekusemesha kwamba wewe utavuka, amekusemesha kwamba utachanua, kwamba wewe utaflorish. Angalia neno la Mungu, usiangalie mazingira, usiangalie changamoto, usiangalie vigingi, usiangalie kudharauliwa, usiangalie kushindwa kwako, usiangalie hali yako ya fedha, usiangalie hali yako ya uwezo wa akili, usiangalie vile ambavyo vinaonekana, mwangalie Mungu aliyetamka, maana yeye hutimiza. Na ukienda ule mlango wa pili, tumekwisha kusoma mlango wa pili mstari wa 20a, lakini ukienda mlango ule wa 4 ambapo tutasoma pia mistari kadhaa, mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 tunasoma kwa habari ya kitabu cha Nehemia. Anasema mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni akiwa alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao kwa mawe. Nehemia anasema mstari ule wa 4, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Bado wamekwisha kuanza kufanya kazi, kama wewe ambavyo umekwisha kuanza kazi. Inawezekana ni wewe mtu binafsi, inawezekana ni familia yako, inawezekana ni huduma yako, inawezekana hata ni kanisa kwa ujumla. Kama sisi kanisa letu la VCCT ambao tumekwisha kuanzisha ujenzi, bila shaka kuna vitu vinakuja ambavyo vinatukatisha tamaa. Kuna maneno ya dharau kwamba hawawezi, hawana fedha, hana uwezo, hajasoma, hana watu wa kumconnect, huyu mtu sio popular, huyu mtu haeleweki, huyu mtu hajulikani. Lakini Nehemia baada ya hapo aliinua kichwa chake akaongea na Mungu. Hakuongea na hawa watu. Akasema, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Akasema haja ya moyo wake kwa Mungu aliyemtuma, kwamba wanaonidharau ni wanadamu, lakini ninaomba we Mungu wa mbinguni ukanisikie, kwa sababu ninajua kwamba unakwenda kunistawisha, unakwenda kunifanikisha kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ahadi, kwa ajili ya unabii ambao umekwisha kusema kwangu. Fanya hivyo katika jina la Yesu na Bwana atakusaidia. Na kama tutakavyoona huku mbele kwamba maombi, kuongea na Mungu, kumtegemea Mungu ni kitu muhimu sana wakati unataka kulinda unabii wako, unapotaka kulinda kile ambacho Mungu amekusemesha ndani ya moyo wako, kwa levu ya kanisa, kwa levu ya taifa, kwa levu ya mtu binafsi, kwa levu ya familia, kule kazini kwako, kwenye biashara yako, maisha yako binafsi, macho yako yamtazame Mungu. Mstari wa 8 wa mlango huu wa 4 anasema, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Unaona hapa mstari ule wa 8 tayari hata baada ya kwamba amemwambia Mungu haikuonekana kama majibu yanatokea karibu. Bado waliendelea kukatisha tamaa, bado waliendelea kuwavunja moyo, bado waliendelea kuambia maneno ya kejeli. Lakini hapa mstari wa 8 ni kwamba sasa wameamua kufanya vita, sasa wameamua kuchukua silaha. Inawezekana unavyoendelea kumsogelea Mungu na unavyoendelea kuiangalia ahadi ya Mungu, unavyoendelea kuangalia unabii wa maisha katika unabii wa Mungu katika maisha yako, ndivyo unavyoona kama vile vita vinaongezeka, machafuko yanaongezeka, ile tensi inaongezeka. Lakini huyu Nehemia alifanyeje? Mstari ule wa 9 anasema, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi. Kwa hiyo bado kuomba kunatakiwa kuomba wakati wote, kuomba siku zote, kuomba bila kukoma. Lakini pale pia anaongezea anasema kwamba tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Kwa hiyo Nehemia anaomba, lakini pia anachukua hatua ya kufanya kitu fulani. Sio kwamba amejificha tu anaomba, si kwamba tu haangalii macho, anaangalia kwamba hawa watu wanafanyeje, na anaongozwa kuweka walinzi. Na ndivyo unavyotakiwa kufanya mpendwa, kwamba utaomba lakini ni lazima uchukue hatua, kuwe na jambo la kufanya. Hiyo ni imani pia ambayo unaamini kwamba Mungu atatimiza, Mungu atafanya, Mungu atatenda, Mungu atanistawisha. Na kwa hiyo nimeomba, lakini pamoja na kuomba ninachukua hatua. Ukienda pale chini mstari ule wa 14, sehemu ile ya 14 anasema, nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Anarudi sasa kwenye unabii, ana focus sasa kwenye ahadi ya Mungu kwamba tusiogope, tumwangalie Mungu. Huyu Mungu ni mkuu sana, huyu Mungu ni mwenye kuogofya, huyu Mungu ametutuma tuwapiganie ndugu zetu, tuwapiganie wana wetu, kwa hiyo tutasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye huu mstari wa 14 kwamba tayari huyu Nehemia anawahusisha watu wa karibu, kama tutakavyoona huko kwamba jambo lingine, ili kulinda unabii wako, usiwe peke yako, usijiisolate ukajifungia kule ndani, shirikiana na watu wengine. Si lazima useme kila kitu ambacho Mungu amesema na wewe, lakini kuwa na maombi na watu wengine. Njoo kanisani usikilize neno la Mungu, fanya fellowship na watu wengine, wasikilize wengine wanasema wanafanyaje katika huo unabii ambao wewe ulipewa. Yamkini Mungu atasema na wewe njia ya kuifanya.
Na alifanya hivyo kwa sababu alijua kwamba vita vimeongezeka na upinzani unaongezeka. Kwa hiyo amefanya maombi na vitisho katika ule mstari wa 11 vimeongezeka sana. Kwa hiyo na Wayahudi hata waliokuwa wamekaa karibu na wale adui tayari wamekwisha kubadilika, wamekwisha kusikiliza, wamekwisha kukatisha tamaa. Maana ukisoma mstari ule wa 12 anasema kwamba kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kwamba wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Kwa hiyo wakati mwingine hata kukatishwa tamaa kunatoka kwa watu wa karibu na wewe. Kukatishwa tamaa kunatoka na watu wanaokuzunguka. Wamekaa karibu na adui, kwa hiyo wanasikiliza maneno ya adui. Watakuja kwako watasema hutaweza jambo hili, utashindwa, huna mradi wa kutosha, huna godfather wewe, huna watu wa kukusaidia, lakini yuko Mungu. Na ndio maana Nehemia anasema kwamba msiwaogope, kumbukeni Bwana aliye mkuu. Na wewe pia usiogope, mkumbuke Bwana aliye mkuu, aliyekusemesha kwa habari ya unabii huu, aliyekusemesha kwamba utastawi katika jambo hilo, aliyekusemesha kwamba utamaliza, kwamba utavuka, utatoboa. Mkumbuke huyo na usiwaogope watu, usiogope mazingira, usiogope hata wale wa karibu ambao wanakuja kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Na hawakuambia mara moja, hawakuambia mara mbili. Hawa watu wa karibu waliokuwa karibu Wayahudi wenzao walioambiwa mpaka mara 10. Na Nehemia anawatia moyo na kuwaelekeza kwa Bwana kwamba sasa tuangalie juu, tuangalie Bwana. Kwa hiyo tukumbuke kwamba wana VCCT na wewe unayenisikiliza ambaye uko kwenye mtandao huu, Mungu amesema nasi mwaka huu kwamba ni mwaka wa kustawisha. Na Mungu ametamka kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba utastawishwa. Hili ni tamko la Mungu mwenyewe, hili ni agizo la Mungu mwenyewe. Hivyo Mungu ameagiza ustawi juu ya maisha yako. Mungu ameagiza ustawi juu ya maisha yangu. Na njia si kwamba itakuwa lele mama tu, njia itakuwepo ambayo itakuwa ngumu kidogo, lakini katika ugumu huo Mungu yupo kujiridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mstari wetu wa mwaka huu wa kustawi tumesoma ule mstari wa Yeremia. Mtumishi wa Mungu alitupa ule mstari, mlango ule wa 17 wa Yeremia, mstari ule wa 7 na wa 8. Anasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Kwamba Bwana atakustawisha, pamoja na kwamba kutakuwa na ukame, pamoja na kwamba kutakuwa na hari, lakini kwa sababu mizizi yako umepandwa kando kando ya mto, na mizizi yako inafata maji, kwa hiyo inafata pale kwenye mto. Kwa hiyo huku nje kuna jua, lakini mti unastawi na kuzaa matunda. Lipokee kuwa hili neno ni lako, pokea kwamba huu unabii utatendeka kwako, pokea kwamba hili ni agizo kutoka kwa Muumba wa mbingu na nchi, naye amesema utastawi, naye amesema kwamba utabarikiwa, naye amesema kwamba utazaa matunda katika jina la Yesu. Na kama nilivyosema kwamba pamoja na kwamba tamko hili la Mungu limesema kwetu, lakini mara nyingi kuna kuwepo na upinzani. Na agizo na unabii huu wa Mungu ambaye akitamka tayari limekuwa. Mungu akitamka tayari limefanyika na wewe. Lakini maono yako anaweza akakuondoa kwenye maono ambayo unayo, ambayo Bwana alisema na wewe. Anatumia hata watu wa karibu sana ili waweze kukukatisha na tamaa. Yanapokuja mashambulizi ya aina hii na vizuizi vya aina hii, ni rahisi sana kwa wewe mtu wa Mungu kutozingatia unabii. Ni rahisi sana kwa wewe mtu wa Mungu kuona kwamba hili halitawezekana, au hata kuto kuiamini ahadi ya Mungu, au kuona kwamba hii haikuhusu wewe. Unapoanza mchakato wa kupokea kile ambacho Mungu ameahidi, upinzani huwa unatokea. Kumbuka Musa alipoanza mchakato wa ukombozi wa wana wa Israeli, tayari Farao alisimama na akawapa adhabu kubwa zaidi wale wana wa Israeli, akaleta mateso, akawashurutisha zaidi kuwatesa, na wakati huo ndio ameanza mchakato. Wangeweza kukata tamaa. Yusufu alipoota ndoto ya kuwa atakuwa kiongozi wa familia, atakuwa kiongozi wa baba yake, wa mama yake pamoja na ndugu zake, ndipo ambapo chuki inainuka, unasababisha adui mkubwa katika familia, anauzwa ugenini, anafungwa. Inaonekana kwamba ile ndoto haita Timilika. Inawezekana ikatokea kwako. Tumeona hata Nehemia ameagizwa, neno la Mungu limesema akajenge, lakini anapoanza kutaka kujenga upinzani mkubwa unakuja, lakini yeye anakiri, anasema Bwana ataniwezesha, Bwana atanistawisha, Bwana ataimaliza kazi hii katika jina la Yesu. Na ndiyo maana mambo ambayo tunatakiwa tufanye nini ili kulinda unabii ambao Mungu ametupa, tufanye nini ili tuweze kustawi, tufanye nini kile ambacho Bwana ametusemesha, Bwana ametunongoneza, Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu kiweze kutimiza. Jambo la kwanza kabisa ni kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anasema katika ile Mithali 3 mstari wa 5 na 6, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Haleluya. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana, ukimtegemea Bwana, ukiinua macho yako ukamwangalia yeye aliyekupa huo unabii, labda uwe ni unabii wako mwenyewe, labda uwe unabii wa binadamu, lakini kama unabii unatoka kwenye kinywa cha Mungu kupitia watumishi wa Mungu, na wewe ukausimamia na ukaona kwamba umethibitishwa na neno la Mungu kama tulivyofanya, basi mtumaini Mungu, yeye atafanya. Na tunapomtegemea Mungu huku kunaleta baraka. Amesema amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana. Na kumtegemea Mungu maana yake ni kuwa na imani kwamba Mungu yale aliyoyatamka, kwamba utastawi, kwamba utafanikiwa, kwamba hayo yatatendeka, ahadi itatimizwa. Jifunze kumngojea Bwana katika yasiyowezekana, yeye anaweza. Baba yetu Ibrahim, baba wa imani, alifanya hivyo, akamtegemea Mungu, aliamini ahadi ya Mungu kwamba itafanyika, kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa. Na wakati mwingine ilionekana kama hata Mungu mwenyewe anamkatisha tamaa, maana Mungu anamwambia kwamba amtoe Isaka awe sadaka, lakini Waebrania ile 11 mstari wa 17 anasema kwamba kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanae mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa mtoe mtoto, na ameambiwa kutokana na mtoto huyu utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini alipojua kwamba hii ni sauti ya Mungu, alifanya hivyo, maana alimwamini Mungu zaidi ya 100% kwamba pamoja amesema na sasa amesema tena, lakini yeye ataitimiza ahadi yake. Imani kwa Mungu inathibitika kwa hata katika ule uzee wake. Yuko tayari kumtoa mwana wake wa pekee. Na ndio maana hata wewe na mimi pia tuamini kwamba kile Bwana alichotusemesha kinakwenda kustawishwa. Kile Bwana alichotusemesha kinakwenda kufanyika. Tunakwenda kuzaa matunda. Mizizi yetu imewekwa kando ya maji. Hata kama hari itakuja, hata kama upepo utavuma, hata kama shida zitakuja, hata kama maneno yatakuja, wakati mwingine tutakwenda juu sana, wakati mwingine tutashuka chini sana, wakati mwingine kutakuwa na mawimbi marefu, lakini sisi mikono yetu imeshikilia na macho yetu yanaangalia nanga yetu ambaye ni Mwokozi wetu. Kitu cha kwanza, mtumaini Mungu, mtegemee Mungu, kuwa na imani kwa Mungu wako aliyekuambia utastawi katika jina la Yesu. Hapo utakuwa umelinda neno la kinabii lililosemwa kwako. Jambo la pili ni maombi. Tumesoma hapa kwamba Nehemia alipopata changamoto katika kazi ya Mungu aliyopewa ya kujenga ukuta, wakati wote alikimbilia kumwomba Mungu. Anataka kuongea na mfalme, anamuomba Mungu. Anawaita wale watu, anazunguka, anafika Yerusalemu, anaomba Mungu. Watu wanapomkatisha tamaa, wanapoweka majeshi, wanapoleta dharau, wanapoleta kejeli, yeye haanzi kubishana na watu hawa, anakwenda anamwambia Mungu. Kitu cha pili ni lazima tuwe waombaji. Mwaka huu tutaomba sana wapendwa. Mwaka huu tutakwenda mbele za Mungu ili maombi yetu yaweze kuwa mengi yenye imani, yaweze kujaza kile kitasa na kufurika na kuleta majibu, ili upate kustawi, ili tuweze kustawi kwa levo ya kanisa, kwa levo ya mtu mmoja mmoja, lakini hata kwa levo ya taifa, maana Mungu anamtafuta mtu fulani aweze kuomba. Kwa hiyo tumesoma katika ile Nehemia 4:4 anasema wakaomba. Tukasema soma katika ile Nehemia 9:4-9 wakaomba. Maombi kwa mtu wa Mungu ni ishara kuwa umeweka tumaini lako lote kwa Mungu.
Maombi ni unyenyekevu, si kwa nguvu wala uwezo wala mikakati yetu wala tumaini lingine lolote lile, tumaini letu kwa Mungu. Tamko la kinabii litatimilika kwa sababu tunamwangalia Mungu, tunamuomba Mungu, tunamtegemea Mungu, na hivyo tutakwenda mbele za Mungu, tutamtafuta Mungu kwa bidii. Neno la Mungu linasema ombeni siku zote wala tusikate tamaa. Halijafanyika leo, halijafanyika kesho, halijafanyika upande mwingine, sisi tutakwenda mbele za Mungu na kuomba. Nehemia aliomba wakati wote. Maombi ni silaha katika vita na upinzani juu ya kile Mungu ambacho ametamka. Tutaziba mianya yote ya adui kwa maombi. Omba sawasawa na neno la Mungu. Omba huku ukimsikiliza Roho Mtakatifu anayekuelekeza. Omba bila kupona. Imetupasa kuomba siku zote wala tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tukiangalia kwenye ile jambo la tatu ambalo tunatakiwa kulifanya, ni lazima tuwe watii na tuthubutu na uthubutu wa kuchukua hatua. Jambo la tatu ambalo litalinda unabii, litalinda tamko la Mungu juu ya maisha yetu, litalinda ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, ni kwamba lazima kuwepo na utii na uthubutu wa kuchukua hatua katika kile ambacho Mungu ametuagiza, kile ambacho anatuelekeza, kile ambacho tunatakiwa kukifanya ili unabii upate kutimilika. Ukimkumbuka yule Yusufu ambaye ni mume wa Bikira Mariamu, mtu huyu wa haki, mtu huyu mtu mcha Mungu, alitegemea kumuoa Mariamu, lakini aliposikia taarifa kwamba huyu mama, huyu dada ni mjamzito, alikuwa mtu wa haki sana kiasi kwamba hakutaka kumwaibisha mchumba wake, akasema nitamwacha kwa siri. Na naamini alikuwa kwenye maombi kwamba imekuwaje limetokea jambo hili, kwa nini kuna hii skando? Na Mungu akamtokea kupitia malaika usiku kwenye ndoto, akamwambia usiwe na wasiwasi Yusufu, mchukue. Kwa hiyo alikuwa sensitive anapoambiwa, alikuwa yuko makini, ni kwamba kweli anaomba, ni kweli anataka kuchukua hatua, lakini anaangalia hatua ninayotaka kuchukua, je, iko katika mapenzi ya Mungu? Je, Mungu ameikubali? Je, ninaongozwa na Roho wa Mungu? Ndipo anapoambiwa kwamba mchukue, usihofu, huyu amepata ujauzito kwa sababu kuna neno la kinabii linataka kutimilika kwa ajili ya Yesu Kristo kuwa Mwokozi. Na anampa heshima ya kuwa baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anampa heshima ya kumpa jina kwamba huyu atakuwa Yesu, maana yake Mwokozi wa ulimwengu. Anampa heshima ya kujua mambo ambayo Mwokozi wa ulimwengu anakuja baada ya ukimya mwingi wa muda mrefu sana. Kwa hiyo Yusufu anakuwa yuko sensitive, lakini pia anachukua hatua. Biblia inatuambia katika Mathayo, anasema mara akamchukua akamleta nyumbani mwake, akakaa naye bila kukaribiana naye mpaka Mariamu alipopata yule mtoto. Kwa hiyo ni lazima tuwe na utii na uthubutu wa kuchukua hatua katika kile tunachoagizwa. Nehemia aliamua kuwa Mungu mwenyewe atatufanikisha, lakini akachukua na hatua nyingine, akasema kwa hiyo tutajenga. Hakukaa kimya tu kwamba Mungu mwenyewe atatufanikisha alafu ameweka mikono. Mungu mwenyewe atatufanikisha lakini amelala usingizi. Mungu mwenyewe atatufanikisha lakini anasubiri bila kufanya kitu. Anasema Mungu atatufanikisha, kwa hiyo tutajenga. Na anasema mstari ule wa 6, Nehemia 4:6 anasema basi tukajenga ukuta. Mstari tena wa Nehemia 4:10 anasema wakajenga ukuta. Kwa hiyo wakajenga, wakajenga, wakajenga. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua. Mpendo wa Mungu, pamoja na mashutumu yatakuwepo, pamoja na dharau zitakuwepo, pamoja na vitisho havikuwepo, vitakuwepo. Kama Nehemia alivyofanya kwamba havikumsimamishia kazi, hakuahirisha kazi. Yeye alitaka tamko la kinabii litimilike. Yuko kwenye maombi, lakini yupo pia kwenye utendaji. Mpendwa, chukua hatua fulani. Anza kufanya kitu fulani. Kama Yusufu wa Mariamu alijua kwamba huyu ni Mwokozi wa ulimwengu, lakini alipoambiwa kwamba mchukue mtoto sasa, nenda naye Misri kwa sababu Herode anataka kumuua, hakusema kwamba Mungu leta malaika umtunze mtoto huyu, Baba nizingire. Alitii sauti ya Roho Mtakatifu, alitii ile sauti ya kwenye ndoto. Inawezekana ilikuwa ni usiku wa manane, alikuwa amekwenda Yerusalemu kumpeleka mtoto, amekutana na kina Simeoni, amekutana na kina Ana, wanamwambia kwamba huyu mtoto ni Mwokozi wa ulimwengu. Wanasema sasa mtumishi wa Mungu achukuliwe. Lakini bado hata pamoja na ahadi hiyo, Pamoja na unabii huo kwamba huyu ataokoa ulimwengu. Yusufu hakubweteka kutoisikiliza sauti ya Mungu. Alipotakiwa kuchukua hatua mara tena kwa haraka sana, akamchukua mtoto akaenda nchi ya kigeni kwa sababu kulikuwa na vitisho vya kifo. Unabii wako unawezekana unapita mahali fulani kwamba unataka uuawe, unataka uzimwe, unataka uondoke, lakini inawezekana tu kwa sababu usikilize sauti ya Mungu, usikilize sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati unapoendelea na maombi, kuwa mtii, kuwa sensitive, kuwa muombaji, sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini kwa habari ya jambo hilo. Anakuambia uchukue hatua ni ipi, anakuambia uonane na kina nani, anatakiwa uwaache kina nani, na Mungu atakusaidia kwamba utaulinda unabii wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wajibu mkubwa aliopewa Yusufu haukuzuia kusiwepo na changamoto. Wajibu mkubwa aliopewa Nehemia haukuzuia kusiwepo na vitisho. Wajibu mkubwa aliopewa Daudi kwamba atakuwa mfalme na mafuta ameshapakwa, vita ili bado ilikuwa kubwa, alikuwa anawindwa kama nyani porini aweze kuuawa na Sauli, lakini bado waliangalia Mungu alichokisema na walichukua hatua, walithubutu, waliamua kwamba hiki lazima tukichukue. Ili ustawi na unabii wako utimie, ni lazima uchukue hatua, lazima uthubutu, lazima uwe mtii kwa hatua ambazo Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza. Tukumbuke kwamba yeye ndiye mshauri wa ajabu, yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, anaijua future yako, anajua mazingira yako, anajua hata mambo yaliyoko sirini. Msikilize Roho Mtakatifu, ataongea nawe binafsi, ataongea kupitia neno lake, ataongea kupitia watumishi wa Mungu, ataongea kuhusu kupitia sauti fulani, nawe itii na Mungu atakusaidia. Na jambo la mwisho ambalo nataka kumaliza wakati huu na siku hii ya leo ambalo litalinda unabii wako ni kutiana moyo na kuwa na umoja. Kuwa na umoja na kutiana moyo. Nehemia haifanyi kazi hii akiwa peke yake. Nehemia hajifungii kwamba mimi nimepata unabii, kwa hiyo mimi peke yangu nitaifanya kazi. Mungu shusha malaika, Mungu shusha watu fulani. Nehemia anashirikisha mfalme, Nehemia anashirikisha watu pale Yerusalemu. Nehemia usiku ule aliondoka na watu wachache akauzunguka ule mji. Nehemia anawatia moyo Wayahudi, anawatia moyo wa mashehe kwamba tuifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kujitenga peke yako, unabii unaweza ukaanguka. Mungu anatumia watu. Mungu hafanyi kazi in isolation. Hata yeye angeweza kusema kwamba nafanya kila kitu mimi mwenyewe kama Mungu, lakini Mungu anatutumia sisi wanadamu. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, mama, baba na mtumishi wa Mungu, ninaomba ukumbuke kwamba Mungu atatumia watu. Kwa hiyo angalia Mungu amekupa watu gani wa kukusaidia, Mungu amekupa watu gani wa kukushauri, Mungu amekupa watu gani wa kukuombea, Mungu amekupa watu gani wa kukupa ushauri. Lakini inawezekana hata wewe unapokuwa sehemu ya mtu fulani, utatoa ushauri, utamtia moyo, utamwambia songa mbele. Unabii, ahadi ya Mungu kwako ni inabidi uwe na ushirika mzuri na watu wengine ambao Mungu atawatumia kwa ajili yako na wewe utatumika kwa ajili yako. Kwa hiyo umoja, katika umoja, katika kushauriana kuna umoja, kuna kutiana moyo, kuna kuombeana, kuna kushauriana, lakini pia kuna kujifunza. Nehemia 4:13, Nehemia anatumia watu. Nehemia 14 anawatia watu moyo. Kwa hiyo leo hii ninaomba ukumbuke kwamba unahitaji watu, unahitaji ndugu, unahitaji kanisa, unahitaji pale ofisini kwako watu wa kukuzunguka ili waweze kukusaidia kufikia mahali fulani. Hii ya kusema mimi nimeokoka nitafanya mwenyewe, mimi na Mungu wangu tunajuana, hiyo sio kibibilia. Biblia inatutaka tuweze kuwa na ushirika na watu wengine ambao Mungu ametupa ili tuweze kutimiza unabii ambao ametupa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumaini, mtegemee Mungu wako ili kwamba uweze kulinda unabii wako. Omba sana, omba siku zote, omba bila kukoma. Lakini tatu, tii maelekezo ya Mungu na weka udhubutu wa kuchukua hatua. Na nne, umoja na wa undugu wa Wakristo, ndugu wengine, kutiana moyo, kuombeana, kushauriana ni kitu muhimu sana. Mungu akubariki sana unapokwenda kusimamia ule unabii ambao Mungu amesema na wewe, ile ahadi ambayo Bwana ametamka kwa ajili yako. Kumbuka kwamba unahitaji kulindwa na vita, mashambulizi, kukatishwa tamaa ni vitu vya kawaida. Vifanye kuwa ni jiwe la kukanyaga na kuruka kwenda mbele, maana vita vikija utaomba, ushauri utautafuta, utakimbilia nyumbani mwa Bwana, utapata neno la Mungu, utasoma neno la Mungu, utafanya hatua, utachukua hatua, utakwenda mbele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya ahadi Unabii, matamko ambayo unayo kwa ajili ya watu wako, wanawake na wanaume. Ninaomba Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye umekwisha kuyatimiliza katika ulimwengu wa roho, Baba, ninaomba ukayatimilize katika macho yetu ya nyama na masikio yetu yanayosikia. Lakini utusaidie pia kwa Roho wako Mtakatifu kulinda kile ambacho Bwana tayari umekwisha kukifanya katika ulimwengu wa roho. Utatufanya Bwana tukutegemee wewe peke yako. Utatufanya Mungu wetu wa mbinguni tuwe watu wa maombi. Utatufanya Mtakatifu wa rehema tuweze Mungu wa mbingu na nchi kushirikiana sisi kwa sisi. Utatufanya Mtakatifu wa mbinguni tuweze kuthubutu kufanya jambo fulani ambalo Bwana unatushauri tuweze kulifanya. Utatufanya Mungu wa mbinguni kuisikiliza sauti ya Roho wako Mtakatifu anaposema nasi kwa habari ya hatua tunazotakiwa kuzichukua. Baba, asante kwa neno lako, lihimidiwe jina lako na wabariki watu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikutakie siku njema, na chini ya skrini yako utakuta kuna namba ambazo zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya ibada yetu ya siku ya leo. Mungu akubariki na asante.